Kundi la waasi la M23, likimaanisha March 23 Movement, lilianzishwa mwaka 2012 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Chimbuko na mizizi ya kundi hili ni mchanganyiko wa sababu za kihistoria, kijamii na kisiasa kama ifuatavyo. Chimbuko na sababu za kuanzishwa kwa M23. Makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009. Kundi hili lilijipatia jina lake kutoka kwa makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya serikali ya DRC na kundi la waasi wa zamani wa CNDP National Congress for the Defense of the People. Makubaliano haya yalilenga kuingiza wapiganaji wa CNDP katika jeshi la taifa FARDC na kuwapa nafasi za kisiasa katika serikali. Hata hivyo, wanachama wa zamani wa CNDP walidai kwamba serikali haikutekeleza ipasavyo vipengele vya makubaliano hayo. Kukosekana kwa utekelezaji wa makubaliano haya kulichochea baadhi ya wanachama wake kuunda M23. Mgogoro wa ukabila mashariki mwa DRC, hasa mkoa wa Kivu Kaskazini, umekuwa na migogoro ya muda mrefu ya kikabila kati ya jamii za Watusi wa Kongo na makundi mengine ya kikabila. M23 ilijitambulisha kama mtetezi wa haki za Watusi wa Kongo dhidi ya ubaguzi, uonevu na mashambulizi kutoka kwa makundi yenye silaha kama FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994. Mchango wa Rwanda na Uganda. Ripoti nyingi ikiwemo zile za Umoja wa Mataifa zimedai kwamba Meru 23 imepata msaada wa kijeshi, kifedha na vifaa kutoka kwa serikali za Rwanda na Uganda, ingawa nchi hizi zimekanusha madai hayo mara kwa mara. Rwanda imehusishwa na kuunga mkono M23 kwa maslahi yake ya kiusalama na kiuchumi mashariki mwa Kongo, hasa kutokana na madini muhimu yanayopatikana katika eneo hilo. Utajiri wa maliasili na rasilimali. Mashariki mwa Kongo ni eneo lenye utajiri mkubwa wa madini kama dhahabu, kobalti na coltan ambayo yamekuwa chanzo cha mgogoro. M23, kama makundi mengine ya waasi, limekuwa likihusishwa na unyonyaji wa rasilimali hizi ili kufadhili shughuli zao za kijeshi. Uongozi wa Bosco Ntaganda na Sultani Makenga. Wakati wa kuanzishwa kwa M23, kundi hili liliongozwa na Bosco Ntaganda ambaye ni kiongozi wa kijeshi aliyeshtakiwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa makosa ya kivita. Baada ya mgawanyiko wa ndani, Sultani Makenga alichukua uongozi wa kundi hilo. Kushindwa kwa serikali ya Kongo kudhibiti mashariki. Serikali ya DRC imeshindwa kwa muda mrefu kudhibiti kikamilifu mashariki mwa nchi, ikiacha ombwe la kiusalama ambalo limekuwa likijazwa na makundi yenye silaha kama M23. Wananchi wa maeneo hayo wanakabiliwa na ukosefu wa huduma za msingi, ukosefu wa usalama na uporaji wa mali zao. Maendeleo ya kundi. Baada ya kushindwa kijeshi mwaka 2013 na jeshi la DRC likisaidiwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, M23 ilitangaza kusitisha uasi wake. Hata hivyo, kundi hili lilijikusanya upya nchini Rwanda na Uganda na tangu mwaka 2021 limekuwa likirejea kwa nguvu mpya, likidai kushughulikia masuala yale yale ya kihistoria yaliyochangia kuanzishwa kwake. Umuhimu wa kuielewa historia ya M23. Kuelewa chimbuko na mizizi ya M23 ni muhimu kwa kuweza kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa mashariki mwa DRC. Inahitaji kushughulikia mizizi ya ukosefu wa usalama, mgawanyiko wa kijamii na unyonyaji wa maliasili sambamba na kuhakikisha ushirikiano wa kikanda.